Moyoni mwangu yanauma. Rafiki yangu, njoo ukae nikwambie maneno haya, maana moyoni mwangu yanauma. Kuna mama mmoja aliyejifungua mtoto wa kiume. Yeye kabla mtoto hajatimiza mwaka mmoja, mama huyo alipatwa na shida ya ukichaa. Huyo mama kwa matatizo ya akili aliyokuwa nayo, yeye alimtelekeza mwanaye, kwa sababu Mungu ni wa huruma. Wasamaria wema walimuokota mtoto yule. Alipitia kipindi kigumu sana cha mateso yale ya mama wa kambo. Alipitia kipindi kigumu sana, maana alijua mama yake ni kichaa. Mungu wa rehema alimsaidia mama yake, akapona, akapona.
Oh Baba, oh Baba, oh, nataka nikusifu, maana ni mengi umetenda kwangu. Baba, oh, nataka wakujue. Oh Baba, oh Baba, oh, nitakusifu milele daima. Oh Baba, oh Baba, oh, wasiokujua wakujue.
Hivi kwa nini mimi nashindwa kuelewa? Kwa nini binadamu washindwa kukiri kwamba wewe ni Mungu wa haki na kweli? Wewe ni Mungu unayetupenda. Mbona mimi nashuhudia hili? Maana ni mengi umetenda kwangu. Kwa nini na wao wasishuhudie na kusarenda kwamba wewe unaweza? Ayeyeye. Na ndo maana sitaki kwenda mbali nawe, na ndo maana nataka kuwa nawe Bwana, na ndo maana nataka kuwa karibu nawe Yesu, ili nikutangaze Bwana.
Oh Baba, oh Baba,
Nataka nikusifu Bwana, oh Baba, oh,
nataka nikusifu, maana ni mengi umetenda kwangu. Baba, oh, nataka wakujue.
yeah. Nataka
Oh Baba, oh
oh Baba, oh
nitakusifu milele daima.
Baba,
Oh Baba, oh Baba, wasiokujua wakujue.
mataifa yote, ayeyeye. Na ndo maana sitaki kwenda mbali nawe, na ndo maana nataka kuwa nawe Bwana, na ndo maana nataka kuwa karibu nawe Yesu,